Napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza nyinyi waandaaji kwa maandalizi mazuri, lakini pia niwapongeze wachezaji wote ambao wameshiriki hapa. Pamoja na kwamba tutafanya matukio ya michezo mbalimbali hapa kwa ajili ya kuibua vipaji vya mpira wa miguu kwa vijana wetu, ninaomba wachezaji ambao mnanisikiliza hapa mzingatie yafuatayo. Jambo la kwanza, mdumishe nidhamu wakati wote wa mashindano. Dumisheni nidhamu kati ya nyinyi wachezaji kwa wachezaji, kati ya nyinyi na makocha wenu na viongozi wote wanaosimamia. Nidhamu ndio kitu cha msingi, mkizingatie sana. Mshirikiane kati yenu, peaneni maelekezo yanayoweza kujenga kwa mwenzako aweze kujua nini anatakiwa kufanya kwa malengo ya kukuza kipaji chake. Msibaguane, onyeshaneni njia ya kufikia mafanikio mkiwa pamoja katika eneo hili, ili hata kesho mtakapomaliza kuwe kuna kitu mmekivuna kutoka hapa. Hakikisheni mnazingatia muda. Mkiambiwa muda fulani mnaingia uwanjani, nendeni uwanjani. Muda fulani mjiandae, mkajiandae. Muda fulani mpumzike, mpumzike kweli. Zingatieni muda kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwa wasimamizi wenu, wanafunzi na wachezaji wote. Makocha, hongereni kwa kuendeleza kukuza vipaji vya vijana hawa. Mtakachokifanya hapa sio tu kusimamia haya mashindano yaende vizuri, lakini pia hakikisheni mnaendeleza malezi bora kwa vijana wetu. Mheshimiwa Mkurugenzi, katika maongezi yako ya awali umesema kwamba lengo ni kuibua vipaji. Ili mimi naliunga mkono kwa 100% na mtakuwa mmetekeleza maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ya kuhakikisha tunakuza vipaji vya michezo yote kuanzia ngazi ya chini mpaka juu. Mama yangu Filimina, ili umelitekeleza kwa vitendo, hongera sana. Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa BMT, ninaomba niwaelekeze wamiliki wote wa akademi za michezo nchini, wewe wana utaratibu wa kukusanya vijana kutoka akademi moja na nyingine, kuwakutanisha pamoja na kuwashindanisha ili wagawane ujuzi wa kukuza vipaji kwa vijana wao ili tufike malengo tuliyojiwekea.